Nguo gani nivae, staili gani ya nywele leo, na kadhalika na kadhalika. Unasahau ulishawahi kukosa hata kitana cha kuchana nywele, unasahau, unasahau. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtakapokula na kushiba msije mkasahau, msisahau, msisahau. Fikiri uko hapa leo, watu wazima mtaweza kunielewa, wengine kucha hamna kucha, tukivuana viatu hapa, ukiacha hizo mnazobandika bandika kina mama, kucha hamna huko miguuni. Kwa nini? Hukuwahi kuwa na kiatu. Unaenda shule, mvua zinanyesha, unang'oa kucha, huna habari, maisha yanaendelea. Huko hapo leo unajitutumua, hata kuja kwenye ibada tu unachelewa, sio kwa sababu nyingine, yani sijui nivae nguo gani, sijui nivae hii, hii nilivaa Jumapili iliyopita, hii nilivaa kwenye send off ya nani, hii sijui mpaka unachelewa ibada. Mungu amekupa neema, usisahau, usimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau, usimwache Mungu. Amekubarikia. Wengine wanahangaika hata na watoto wao. Mungu amekupa neema. Mtoto wako, kuna mtu anasema hapa, haya, mwingine amerudi kutoka chuo, mwingine yuko form 4 na kadhalika na kadhalika. Alafu kuna wengine hilo darasa la 4 alifika kwa neema na akaishia hapo. Wewe msomi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Usisahau. Jifunze kukumbuka yale ambayo Mungu anakutendea na kumrudia, kumwambia Mungu, kwa kweli nimekuona, nimeuona mkono wako, umenitoa mbali. Meimba hapa, haikuwa rahisi kufika hapa. Mzee, ni rahisi kufika hapa? Haijawahi kuwa rahisi. Haijawahi kuwa rahisi. Safari ya maisha ni ndefu sana, dada Tina, ndefu sana. Lakini Mungu amekufikisheni hapa mlipo leo. Kumbukeni uaminifu wake kwenye maisha yenu. Leo tunasahau kwamba dunia imewahi kuwa na corona. Wengine tuna maisha yanaendelea. Tunafahamu, tumesahau, hatukumbuki tena. Tunasahau kwamba tumeishi kwa uoga hata kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na ndugu yake. Fikiri wamama wale ambao mlikuwa nyumbani, alafu mumeo anaenda kazini kuhangaika huko na huko, alafu anarudi jioni, yaani natamani ungemwambia abaki huko huko asije. Maana yake hujui kama anakuja nayo au nini kinaenda kutokea. Umesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasahau. Mwanadamu ana kawaida ya kusahau, na Mungu alijua mwanadamu ana kawaida ya kusahau. Akishaona ameshiba, akiona ameridhika na maisha yake, anasahau kwamba kuna mahali aliwahi kupita, kuna mahali aliwahi kupitishwa. Kuna watu wametendewa mambo na watu. Inawezekana na wewe uko hapa, kuna watu wamekutendea, wamekufanya ufika hapa ulipo, lakini leo umesahau. Hata kurudi kwao kwa shukrani umesahau. Unaona ni nguvu yako, unaona ni uwezo wako. Wengine wamesahau hata wazazi wao, hawawakumbuki wazazi wao. Kwa nini? Wanafikiri ni wao. Hapana, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kumbuka ulikotoka, kumbuka uliotendewa, kumbuka jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Mwaka huu unapomjia kwa shukrani, unapomjia kwa mavuno, kumbuka mambo ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako. Uko hapa hai, kuna wenzako wamelala kaburini.
Kuna wadogo kuliko wewe wamelala kaburini, wamekufa. Saa hii uko hapa kwenye ibada, kuna anayeingizwa mochwari. Saa hii uko hapa kwenye ibada, kuna mtu anapumulia nini kule, anapumulia mipira kule. Kuna mtu analishwa kwa mipira kule. Wakati unapochagua wewe kwamba nile nini leo, kuna mtu ambaye amewekewa kwamba hiki utakula, hiki utakula, hiki utakula. Wewe kila kitu Mungu amekupa neema, unakanyaga, twende, maisha yanaendelea. Usisahau kwamba kuna watu ambao wamezuiliwa, wamenyimwa kile unachokula wewe, wao wamenyimwa